Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada ya Anza Siku na Bwana, ikiwa ni mfululizo wetu wa somo la maombi yenye majibu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba upako wako na nguvu zako zikazidi kudhihirika katika jina la Yesu. Amen. Leo ninaenda katika kipengele kingine. Tulikuwa tuna mfululizo huu na tumejuzi tulianza jana na leo tunaendelea. Leo tunaenda kuona ni namna gani au ni namna gani unatakiwa uombe ili upate majibu katika maombi yako. Namba 3 ni kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Kuomba kwa jina la Yesu. La Yesu, kwa jina la Yesu. Sasa ninapoongelea kwa jina la Yesu, kwanza ningependa uelewe kwamba hata tukiangalia Mungu amejidhihirisha sana kwenye majina. Kuna nguvu katika jina, na nitakuja baadaye utanielewa vizuri nitakapokuja kwenye series nyingine ya kujifunza majina ya Mungu. Kwa mfano tunasikia Jehova Rafa, Jehova Shalom, Jehova Nisi, Jehova Yire. Yote yale tutakuja kujifunza kiundani zaidi na tuone kila jina lilikuwa lina nguvu kiasi gani na lilibeba maana gani. Na tutajifunza pia nguvu iliyopo kwenye majina. Na hata kwenye jamii ya Kiyahudi unakuta jina linabeba maana kubwa sana. Yaani kuna mahali unaweza ukaingia kwenye jamii ya Kiyahudi ukajitambulisha, wakakuamini kutokana na jina lako. Na unaweza ukajitambulisha wasikuamini ama wakakuogopa kutokana na jina lako. Walikuwa wanaamini kwamba jina ndio limebeba tabia ya yule mtu. Jina ndio lina nguvu ya kukutambulisha kwenye jamii ya Kiyahudi. Na ndio maana tunaona kabisa hata kwenye Biblia, nitakapokuja kufundisha aina majina utaona kabisa kwamba yapo majina ambayo yamebeba maana mbaya, na hata yule mtu anakuwa na ile hali ya ubaya. Yaani unakuta kinachoendelea kwenye jina ndicho ambacho kinaendelea kwenye maisha ya kawaida. Na hii nimeshaona sana katika maisha ya kawaida, unakuta mtu ana jina ambalo limebeba uharibifu. Ni jina lakini limebeba uharibifu, linaenda hadi kwenye maisha yake ya kawaida. Nina evidence, nina ushuhuda na shuhuda nyingi za watu ambao nilibidi niwaambie jina lako libadilishe. Unakuta mtu mmoja alikuwa anaitwa jina lake Vumilia, na toka amepewa hili jina na anakuwa mtu mzima, akili zake sasa zinaanza kufunguka, yeye ni mtu wa majanga tu. Kwa hiyo jina lile la Vumilia linapiga kelele katika ulimwengu wa roho kwamba huyu mtu aendelee kuvumilia tu shida, shida, shida. Au unakuta mtu mwingine tu anaitwa Shida, lile jina linaendelea kubeba zile shida au matatizo, naona, au chuki. Chukia. Unakuta mtu ana jina la chuki, chukia. Yaani unakuta vitu vinafanana, unakuta hakubaliki hivi na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa nini, sitaki niende huko kwa sababu hilo ni series nyingine, lakini Yesu ni lile jina la Yesu limebeba nguvu. Na ndio maana Biblia inasema hivi katika Wafilipi kwamba alivyojinyenyekesha akakirimiwa jina lipitalo majina yote, ambalo kwa hilo kila goti litapigwa, la vitu vya mbinguni, vya duniani, hata kuzimu. Inaposikia jina la Yesu, vitu vyote vinakaa kimya, vilivyokuwa vinatembea vinatulia, vilivyokuwa vinainama vinaganda hapo hapo, yani jina limebeba nguvu isiyo ya kawaida. Sasa Biblia inamtambulisha Yesu kwa jina, kwamba ile kazi ya msalaba alikirimiwa jina lipitalo majina yote. Ukisoma pia katika Ufunuo ile sura ya 5 unakuta unaona jinsi ambavyo pale penye kiti cha enzi hali ilivyokuwa ikiendelea, Yohana alivyopelekwa kwenye maono akasema naliona kitabu na mihuri, halafu kukawa kuna mazungumzo pale, ni nani awezaye kufungua hicho kitabu na kuing'oa hiyo mihuri? Biblia inasema Yohana aliona hapana mtu awezaye, wala makerubi, wala maserafi, wala wazee 24, wala wenye uhai wanne, wala malaika awaye yoyote. Halafu akahuzunika sana. Ndipo malaika akamwambia usihuzunike, kwa sababu yupo astahilie kufungua Kitabu na kung'oa mihuri, maana yeye peke yake ndio aliyetolewa kama mwanakondoo kwenda kukomboa na kumnunulia Mungu watu wa kila lugha, kila jamaa, kila taifa. Na kwa kufanya hivyo alikirimiwa jina lipitalo majina yote, ambalo hilo ukiomba vitu vyote lazima vikae kimya, na mbingu zenyewe zikimsikia mtu yote anasema Yesu, kuna kaa kimya kwenye kiti cha enzi kusikia yule mtu anaongea nini. Na mbingu ziko tayari, Mungu yuko tayari kuachilia majibu, imradi umeomba kwa jina la Yesu. Akasema ukiomba kwa jina langu mimi Yesu Kristo utapokea. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14 na mstari wa 13, Yohana 14 mstari wa 13, utaona Biblia inasema 14:13 anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Lolote utakaloliomba kwa jina la Yesu. Kwa hiyo inamaanisha ukiomba alafu usitaje Yesu, yao maombi hamna kitu hapo, hauwezi jibiwa. Lazima uombe alafu useme kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa ajili ya maisha yangu, nimekuona Bwana ukinitetea, ukinipigania. Nimeliitia jina lako na nimekuona Bwana ukiitika. Umesema tukuite, niiteni nami nitaitika. Taonyesha mambo makubwa na magumu tusiyojua. Nami naliitia jina lako katika hali hii ya maisha yanayoendelea. Katika jina la Yesu. Baba, ingilia kati. Katika jina la Yesu. Baba, fungua milango. Katika jina la Yesu. Baba, anza upya nami. Yaani unapotaja jina la Yesu alafu ukaja ukatamka kile kitu kinachofuatia, hicho kitu mbingu inaachilia. Imradi anayeita jina la Yesu tayari ana mahusiano na Mungu, halafu tayari anaomba sawasawa na neno, halafu sasa saizi anaomba kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ukiomba mbingu zinafunguka. Hata ukisoma katika Yohana sura ya 16, Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 24, Biblia inasema hivi, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Ombeni nanyi mtapata. Hata sasa hamjaomba bado kwa jina langu. Yamkini mmeomba ovyo tu, mmeomba maombi yasiyo na majibu. Ni kwa sababu hamkuomba kwa jina langu. Ili mpate majibu ya maombi yenu, ombeni kwa jina langu. Sasa hata sasa bado hamjaomba kwa jina langu, ombeni kwa jina langu, furaha yenu ipate kutimilika. Maombi yenye majibu. Ukitaka upate majibu ya maombi yako, omba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lakini ukienda kwenye Wakolosai sura ile ya 3 na mstari wa 17, Biblia inaeleza ya kwamba lolote mfanyalo, sio kuomba tu, lakini anasema hivi, mstari wa 17 anasema hivi, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana wetu Yesu, mkimshukuru Mungu kwa Bwana, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Anasema lolote muombalo ama mtendalo, sasa lolote mfanyalo ama mtendalo, fanyeni kwa jina la Yesu. Ninanyanyua hapa, lakini ndani yangu najua nanyanyua kwa jina la Yesu. Natembea kwa jina la Yesu. Ninainama kwa jina la Yesu. Yaani jiwekee kwamba huwezi ukafanya kitu pasipo Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaandika kwa jina la Yesu. Unaweza ukawa huongei, lakini unapoandika lolote ufanyalo fanya kwa jina la Yesu. Sasa hapa ndio tunapopata shida kwa wale watu ambao hawana ufahamu. Pale wanapoona wanakuja kwa mfano kwenye huduma yetu hapa, unakuta naomba siongei chochote, nanyosha mkono na mtu anaanguka, afanya hivi na mtu anakuja. Sasa huyu mbona naomba kimya kimya huyu, mbona hasemi kwa jina la Yesu? Pia Biblia imenipa option, imenipa uchaguzi kwamba naweza nikasema kwa jina la Yesu, au pia naweza nikatenda, lakini ninachotenda ndani yangu ya mimi mtendaji, najua nafanya kwa jina la Yesu. Ndani yangu najua nafanya Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mimi naweza nikagusa nikakaa kimya, lakini ndani mimi muombaji ndio najua hili tendo ni kwa jina la Yesu. Ndio maana vitu vinatokea. Sasa hiyo ni level nyingine ya ufahamu wa Mungu, na ndio maana unakuta watu waelewa. Unamchukua mtu ampuliza, anaanguka. Sasa mbona amepuliza anaanguka? Sikiliza, najua pumzi hii ni pumzi kwa jina la Yesu. Hii pumzi ikawa ni pumzi ya Kristo, lazima upokee. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo inaambatana kwenye matendo yaliyobeba jina la Yesu. Yaani ndani ya wewe mtendaji unajua kwamba hapa nafanya hiki, nafanya hiki ni kwa jina la Yesu, nafanya hiki ni kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unajikuta chochote unachokifanya unafanya kwa jina la Yesu Kristo, na unakuta ishara, miujiza inatokea kwa sababu ndani unafanya kwa jina la Yesu. Hata hapa ninapokuhubiria katika ibada leo ya asubuhi, ninafanya hivi kwa jina la Yesu Kristo. Hata nikikusalimia, hata nisiposema Bwana Yesu asifiwe, lakini nikikupungia hivi na kupungia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukijizoesha hivyo, unakuwa ni mtu ambaye ndani yako uwepo wa Bwana unakuwepo muda wote. Jizoeshe lolote ufanyalo, lolote uombalo, iwe ni kwa sauti, iwe ni kwa kimya kimya, ni kwa jina la Yesu. Lolote unalolikiri ni kwa jina la Yesu. Lolote unalolifikiria ni kwa jina la Yesu. Lolote ulifanyalo. Biblia hapa inaeleza kwenye Wakolosai ile 3:17, inaeleza vizuri zaidi kwamba sio kutamka tu, lakini hata lile ulifanyalo, ninanyanyua hivi ni kwa jina la Yesu, nashusha kwa jina la Yesu. Yaani hivyo ndivyo unaweza ukawa una maombi yenye majibu. Naamini kabisa utakuwa umekielewa hichi kipengele kwa ufahamu mkubwa sana, na Bwana akubariki unapoenda kuimalizia ibada yetu ya siku ya leo. Na kesho tutaendelea na kipengele kingine kinachosababisha maombi yawe na majibu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako na ibada ya leo. Tumeuona uwepo wako na nguvu zako, e Bwana. Umesema onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema, nasi tumekuona, tumeuonja uzuri wako, tumeuona uaminifu wako asubuhi ya leo. Zidi kutuinua na kutubariki, achilia rehema na neema zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na kila mmoja akatembee kwa furaha siku ya leo, akaongozwe kwa amani. Mbele yake milima na vilima vikatoe nyimbo, miti ya kondeni ikapige makofi. Jambo hilo likawa ni la kumpa Bwana jina. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunasema asante, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu, bariki siku yetu ya leo ikiwa ni ya mafanikio, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu akubariki na uwe na siku njema kabisa. Amen.